Tunaposema ADC tumaini la Mtanzania, tunajua kwamba wananchi sasa hivi wamepoteza matumaini. Wananchi wana njaa, shida nyingi zimewakabili. Masuala ya elimu nayo vile vile ni matatizo. Kwa hivyo ADC inaleta matumaini pale ambapo tumaini limepotea, ili kujenga jamii iliyo bora na yenye afya nzuri. Tunaposema ADC Digital, tuna tofauti na wenzetu. Wenzetu wao mara nyingi wako kizamani zaidi, kianalog. Sisi tuko kidigitali zaidi. Kwa hivyo utakuta mambo yetu sisi ya ADC tunakwenda kisayansi zaidi. Mimi sitaeleza mengi zaidi isipokuwa mtarajiwa mgombea urais mtarajiwa kupitia ADC ambaye ni mlezi wa chama chetu atakuja kueleza mengi zaidi hapa. Lakini nitaka nizungumze kitu kimoja. Katika siasa kuna vitu viwili. Kuna usanii wa kisiasa na kuna siasa ya ukweli kabisa ambayo inaweza kumsaidia mwananchi. Kwa hivyo wananchi wanatakiwa wasikilize kwa makini, halafu wachambue, wafahamu nani anafanya usanii wa kisiasa na nani anazungumzia uhalisia wa kisiasa ili ambao unaweza kumkomboa yeye katika shida zake mbalimbali alizokuwa nazo. Tukilifahamu hilo, basi tutajua nini cha kufanya huko mbeleni tunakoelekea. Ndugu wananchi mliopo hapa, kwanza niwapongeze kwa wingi wenu. Najua wengi wamekaa pembeni pembeni huko kwa sababu mbalimbali, lakini kama mngesogea mbele hapa mngepata kusikia vizuri na kwa umakini na yakawaingia, mngeona kwamba kumbe huko pembeni tulikokaa tulistahili kukaa kule mbele ili tukafahamu vizuri kinachozungumzwa. Ndugu wananchi, chama chetu kama tunavyosema, tunatambua uwepo wa Mwenyezi Mungu. Kwa kutambua hilo na kujua kwamba hapa sisi duniani ni wapitaji, ADC sera zake zote zinakufanya wewe mwananchi uweze kuishi vizuri, kuabudu vizuri, ukiwa na afya njema na akili yako ikiwa makini. Sisi tunazo sera madhubuti za kuwatayarisha wananchi kuelekea huko, kwa sababu kama tunavyofahamu hapa sisi ni wapitaji. Tunao uwezo wa kuwasajilisha wananchi ambao bado hawajajiunga katika vikundi na tukawapa elimu kisha tukawasaidia. Na wale ambao washajiunga kwenye vikundi mbalimbali, tunazo mbinu makini kabisa za kuweza kuendeleza wakafikia hayo malengo ambayo wameyakusudia. Kwa hivyo tunaomba sana mkiunge mkono chama chetu na muunge mkono mlezi wa chama chetu Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed. Mheshimiwa Hamadi kwa dhati kabisa, kimoyoni kabisa, amejitoa kuwakomboa Wazanzibari. Naomba sana msimwangushe. Baada ya kusema hayo, nimkabidhi MC kwa utaratibu utakaoendelea. Asante sana.